Bilal ibn Rabah faqala li Hassan ibn Thabit, akamwambia Hassan ibn Thabit, atbi'u, mfuate, wa qul lahu an yufassir, na umwambie afasiri zile abyati. Akarudi na majibu shairi wa Mtume Hassan ibn Thabit kwa Mtume akimwambia, yaqulu Bilal, idha almakarimu fi afaqina dhukirat fa innaka bina yudhrabu almathalu. Swalieni Mtume Muhammad. Zamani tabia njema katika pambizoni mwetu zikitajwa, basi hakika yako wewe Bwana Mtume Muhammad ndiyo mwenye kupigiwa mfano. Hakumsifu Bilali peke yake, amemsifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sallallahu alayhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakika amewajilieni nyinyi rasulun min anfusikum, mtume miongoni mwa nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, anapata shida na tabu lile jeuri mlokuwa nalo Quraishi na kukataa kumfuata yeye risala alokuja nayo. Harisun alaikum, anapupa kwenu mumuamini. Ikiwa mtume kwa wasiokuwa Waislamu Makuraishi alikuwa ni azizun, tena bima anitu au bianatihi, alikuwa akipata tabu kwa kukataa kwao kumfuata kwa wasiokuwa Waislamu. Vipi kwa waliokuwa Waislamu? Vipi kwa waliokuwa waumini? Vipi kwa waliokusanyika katika kawanda kama hili kumfurahikia yeye na kumsifu yeye Mtume Muhammad? Kisha akanena mwisho, bilmuminina raufun rahim. Mwenyezi Mungu amempa sifa mtume ya rafa na rahma, ya upole na huruma. Alafu na yeye Mola katika sura Tauba akatuambia innahu bihim la raufun rahim, Mwenyezi Mungu kwa waja wake yeye ni raufu, yeye Mwenyezi Mungu ni rahim. Huku asema yeye ni raufun rahim, huku asema Mtume Muhammad bilmuminina raufun rahim. Ukienda katika somo la mantiki kuna mlango waitwa Alkulliyu. Katika Alkulliyu kuna vigawanyo viwili, kuna almutawati, kuna almushakkaku. Almutawati ni kama mfano wa mafuhumu ambayo ni al-insan. Mafuhumu hili afradi zake au watoto wake ni kama mama mafuhumu. Afradi ni watoto, watoto wake ni Zaidi, Ali, Muhammad, Khadija, wote maana yao ni moja, wote waitwa insan, wote ni wanadamu. Hii yaitwa almutawati, yani vyote vina maana moja. Kisha almushakkaku, vyote jina ni moja, lakini vina maana tofauti, havifanani. Bayadhu labani si bayadhu lmai, weupe wa maji si weupe wa maziwa. Sasa je, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume Muhammad bilmuminina raufun rahim, halafu na yeye akasema huku ni raufun rahim, katika mantiki ni almutawati'u au ni almushakkaku? Jamani, kusoma ni muhimu. Taban, sifa za Mwenyezi Mungu si haditha, si zenye kuzuka. Hata afaali za Mwenyezi Mungu, falasifa wasema ni haditha, ni zenye kuzuka. Matendo ya Mungu yamezuka kwa kuwa alikuwa akiwafanyia waja wake, kwa kuwa waja Na matendo yale yalikuwa hayafanyiki isipokuwa alipozuka waja akawafanyia. Falasifa waitakidi afaalullahi ni haditha, lakini ulamai wa ahlisunna watuambia si bid'a wala si haditha. Afaali za Mwenyezi Mungu ni sifa kadima asalia za zamani, yubdiha wala yabtadiha. Mwenyezi Mungu kuna mambo tayari ameshayaumba zamani, viumbe ameshaviumba zamani, ila ulimwenguni amevidhihirisha tu. Kwa hiyo hakuna kwa Mwenyezi Mungu kinachoanza au kinachozuka. Chochote kinachofungamana na dhati ya Mwenyezi Mungu hakina uzushi, isipokuwa mtume amezuka.